Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kuleta utulivu na kwamba ni utulivu kuhusu bei ya mafuta na kuhakikisha kuwa inashushwa zaidi katika miezi ijayo mtawalia. Ruto anasisitiza kuwa mikataba ya uagizaji wa serikali kwa serikali aliyotia sahihi na mataifa ya Saudi Arabia na Milki za Kiarabu itazuia bei ya mafuta kupanda zaidi ilivyo sasa. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Mpaka Kagio.
Siku mbili baada ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kutoa changamoto kwa taasisi za upelelezi kuchunguza mkataba wa mafuta kati ya serikali za Saudia, Milki za Kiarabu na Kenya, akidai kuwa mpango huo ni kashfa ya ufisadi, Rais William Ruto anasema nia ya serikali ni kupunguza bei ya mafuta.
Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa.
Akizungumza Jumamosi baada ya kuzindua barabara huko Kirinyaga, Ruto aliahidi kuwa bei ya mafuta itapungua kila mwezi utakaofuata. Kinaya ni kwamba anasema mikataba hiyo G2G haikulenga kupunguza bei ya mafuta bali kupunguza shinikizo la dola.
Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo, mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Ile kitu siwezi kuwadanganya ni kwamba bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ameendelea na mashambulizi yake dhidi ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu matamshi yake ya mkataba wa mafuta.
Yeye na wale walikuwa nao kwa serikali ya handshake ndio walikuwa wanafanya biashara na mafuta ya Kenya. Ndio unaona saa hii anawashawashwa sababu biashara ile walikuwa na broker imefungwa. Na asante Rais, jana ulimwambia ukweli, the government of Kenya sio broker ya mambo ya mafuta.
Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA hivi majuzi ilisema bei ya petroli ya Super itasalia shilingi 217 kwa lita, ilhali dizeli na mafuta taa zilipunguzwa kwa shilingi 2 kwa lita. Margaret Kimathi, NTV.